Mwanamume huyo kila wakati anawadhuru abiria wa kike anapopanda basi. Ingawa abiria wa kike anajisikia vibaya, anaogopa kupinga. Wakati huu mwanamume humu anakiona mwanamke mzuri sana. Bila wasiwasi, anaenda nyuma ya mwanamke huyo na kumtishia asipige kelele. Mwanamke huyo kwa hasira anampiga kofi. Mwanamume haraka anajitetea akimwambia kuwa ni sawa kabisa kuwa na mgongano fulani kwenye basi. Abiria wengine waliposikia hili wakafikiri pia kuwa mwanamke anafanya vitu visivyofaa. Kwa hivyo wote wakaanza kumlaumu. Mwanamume alipoona mpango wake unafanya kazi, akamkaribia tena. Mwanamke huyo hakuweza kuvumilia tena, akampiga mwanamume huyo tumbo na kisha akampiga kwa nguvu na mkoba wake. Zaidi ya hayo, mwanamke huyo alikusudia kumkabidhi kwa polisi. Basi lilipofika kituo, mwanamume huyo alikimbia kwa hofu. Mwanamke huyo alishuka kwenye basi na akajaribu kumshika, lakini alikuwa tayari amekimbia mbali. Kwa hivyo mwanamke huyo alichukua teksi kwenda kituo, lakini hajui kuwa dereva pia alivutiwa na uzuri wake. Kwa hivyo alimpigia simu kwa siri mtekaji watu. Mwanamke huyo alipofika kituo na karibu kufanya ukaguzi, mtekaji watu ghafla akamshika nywele za msichana na akamshtaki kumvuta mumewe. Mume wa mtekaji watu alipoonekana, mwanamke aligundua kuwa ni dereva wa hapo awali. Mara moja alitambua kuwa ni mtegweni. Mwanamke aliwaomba watu walio karibu wamsaidie, lakini badala ya kusaidia, watu walio karibu wote walimlaumu kwa kuwa asiye na maadili. Kukabiliwa na matusi ya kila mtu, mwanamke alikuwa na wasiwasi sana. Alipokaribia kushindwa kudhibiti hisia zake, ghafla alikumbuka kuwa daktari alimwambia asifanye mabishano na wengine. Ilibainika kuwa mwanamke huyo ana ugonjwa mbaya wa akili. Wagonjwa wote hospitalini wanamwogopa sana. Kila wakati anapopata mshindo huwa na matokeo mabaya. Mwanamke aliwaomba wote wasimsisitize zaidi, lakini watu walio karibu bado waliendelea kumtukana. Mwanamke akatoa pesa zake zote, alitumai mtekaji watu atamwacha, lakini mtekaji watu aliwaambia wote kuwa pesa hizi alipewa na mumewe, kwa hivyo akakimbilia na kuzinyang'anya pesa. Msichana hakuweza kudhibiti hisia zake tena, macho yake yakageuka nyekundu mara moja. Msichana alichukua sanduku lililokuwa chini na akalipiga mtekaji watu. Mtekaji watu alipojaribu kupinga, msichana akamshika sanduku na kisha kila mtu aliyekuwapo eneo hilo atalipa kisasi.